Kwanza nimehuzunika sana, nimehuzunika sana, nimekasirishwa sana, sijatendewa haki na baadhi ya wanachama na baadhi ya watu ambao wana muda mwingi kwenye mitandao kuliko muda mwingi wa kufanya kazi, mimi nasema, na muda mwingi wa kujitafakari walipotoka, wanapotaka kwenda na walipo sasa. Na hili jambo nadhani litaturudisha nyuma kama vijana na kama taifa. Nimepata ile taarifa kwamba nilihusika na wengine wakaanza kutengeneza mpaka visauti fulani fulani kwamba ndio Steve, pandisha kidogo, Steve Nyerere ndio kafanya hivi. Jamani, pumba zimejitenga na mchele umejitenga. Umeshanielewa? Mchele kila mtu kasikia ile sauti. Umeshanielewa? Mimi toka nimeanza kuigiza sauti sijawahi kuwa sauti ya viongozi wa chama fulani, wa chama fulani, wa chama fulani. Umeshanielewa? Lakini pili kutongoza napo sio dhambi. Umeshanielewa bwana? Kutongoza sio dhambi, ni suna. Umeshanielewa? Ni suna. Lakini tatu, nataka kusema, umeshanielewa? Sio kila kitu ambacho kwenye audio vimefanywa na familia fulani au na mtu fulani kwamba Steve anahusika. Limenikera sana, limeniumiza sana. Limeniumiza sana kwa kweli. Lakini nilisema tu ni lazima nikae kimya. Lazima nikae kimya kwa sababu niliona ni jambo la kipumbavu na la watu ambao hawana akili. Wanataka kuuhamishia mzigo mzito ule ambao unawaelemea wanishushie mie. Kitu ambacho wameshaona kabisa kwamba vimeshaharibika. Jamani, hayo ya kwenu yamalizeni nyie. Msinihusishe mie kwenye vitu ambavyo hata havinihusu, hata sivijui. Mnataka mnitupie tu ili mradi kumuokoa mtu fulani. Haiwezekani. Nimekasirika sana, nimehuzunika sana, sijafanyiwa jema. Lakini vile vile nikajitafakari, nikaona niigize sauti ya mtu fulani ili iweje na ugomvi naye, sio kwa Kiingereza kile cha kubembeleza vile na uwezo huo. Alafu nikishafanya vile napata faida gani? Na ugomvi na huyo mtu ambaye naimuigizia sauti kumchafua ili iweje? Lazima tujitafakari ndugu zangu. Binadamu akikosea sio kwamba ataendelea kukosea maisha yake yote, ameteguka tu, inawezekana. Lakini nataka kusema sio mimi tu peke yangu naweza kusema kwamba ameigiza sauti ni Steve Nyerere, ni Steve Nyerere. Hapana, wako wengi waigizaji, umeshanielewa. Lakini wasinishushie mzigo mzito. Tumeshazoea mzigo mzito, mwachie Mnyamwezi. Huu hapana, huu wa kwao wenyewe, wajitafakari ndani ya. Lakini tatu, dada alisamarize. Dada alisamarize, alisema inawezekana imetoka kwa. Mwenye akili anaelewa. Tukifuatilia hata kwenye mitandao, dada amesamarize, kaniachia njia nyeupe. Kwa nini mnashupana Steve Nyerere? Kwa nini midomoni Steve Nyerere amekuwa yupo juu? Na mimi nadhani itafika wakati nchi yetu itafika wakati kama China au nchi zingine ambazo zilikataza mitandao kama hivi, tukabaki na mtandao mmoja tu wa serikali ambao utatufanya tuwe serious na kufanya kazi. Mitandao hii wenzetu kwa nchi zilizoendelea wanaifanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Tumejenga serikali ya viwanda, mitandao inahusika. Mahospitali, mitandao inahusika. Lakini sisi tuko busy kwa ajili ya vitu vya kijinga ambavyo havina maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba kwanza nimesamehe wale ambao wote wanafanya harakati za kuniangushia mzigo huu mie. Nawasamehe, hawajui walitendalo. Lakini pili, nataka kusema kwamba walimalize. Sisi wenyewe tumeoa, tulivyooa tu tulisema tu wewe na kuoa, hapana, tulitongoza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mwanaume akatazwi kutongoza. Kwa hiyo nataka kuliweka tu sawa kwamba jamani, sihusiki na siwezi kulifanya hilo jambo. Yule ni mzee wangu, babangu, ni kiongozi ambaye anawaongoza watu karibia milioni 30. Siwezi kulifanya hivyo. Kwa tija gani? Sina ugomvi naye. Kwa nini wanajitokeza tu watu wawili watatu wananiandika vibaya na kusema hili ni jambo la Steve Nyerere? Naomba nilikemee, siko huko na siwezi kufanya jambo kama hilo. Ni jambo la kihuni, la kitoto, na hao wanaofanya hivyo wawabeze. Tusonge mbele, tufanye kazi. Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.